Furahisha. Wamefundishwa kutoka kwenye ulimwengu wa roho, miungu yao ambayo wanaiabudu, kwamba sex ama ngono ni namna ya kufanya transactions, yani namna ya kuchukua kitu kilicho kwenye maisha ya mtu. Wengine wanasema nyota, harufu nzuri ambayo mtu anakuwa nayo, kibali ambacho mtu anakuwa nacho, ile nguvu ya ndani ambayo mtu anakuwa nayo. Kitu kinaweza kutoka kwa mtu mmoja kuja kwa mtu mwingine wakati wa sex. So unakuta mtu anakuijia si kwa sababu amevutiwa na uzuri wako, amevutiwa na kitu ambacho umebeba ndani, anatafuta namna ya kukitoa kwako kije kimsaidie yeye. Masuperstar wengi mjini na ulimwenguni kote, kama wangekuwa wawazi kukuambia this is how things are done, madhabahu zao zinawapa maelekezo ya kulala na aina fulani ya watu. Na sasa anapokuwa kwenye lile tendo, wewe unafikiri mna enjoy tu kama wewe unavyo enjoy, lakini mwenzako yupo kwenye ibada pale na anafanyia kazi maelekezo, huku ndani ana consciousness nyingine, kuna practice anaifanya ya kuchukua kitu ambacho kiko ndani yako aondoke nacho. Sasa unaona, mwisho wa siku, kama wewe maisha yako umeyafungamanisha kwenye vitu vidogo vidogo kama pesa unazopewa baada ya mtu kulala na wewe, vitu anavyokununulia, sijui simu, sijui umelipiwa code. Yani mtu anakupa toy alafu ameondoka na dhahabu kwenye maisha yako, lakini you are not aware. Kwa nini? Kwa sababu nafikiri kila mtu anayekuijia amekuja kufurahi na wewe. Sex is transactional, especially mtu anapokuwa anafanya vitu vya kiibada vya kiroho wakati anapokutana na wewe. Sasa kama anaweza kukulipia vitu fulani fulani, akakupa hela, akakununulia vitu fulani fulani ili achukue kitu ambacho kiko ndani yako, maanake kitu kilichoko ndani yako ni kikubwa kuliko hiyo hela ya kodi ambayo unaitaka, kuliko hizo simu ambazo unataka. Maana yake ni kusema ulipaswa kuwa na akili sasa ya kujua kulinda hicho kitu. I need to protect my energy so that nisiangukie mikononi mwa watu wabaya. Unachoibiwa ni kikubwa sana kuliko unachopewa. Ni vizuri sana kujikumbusha kuwa na nidhamu ya kimakusudi kabisa kwamba unajitunza. Inapokuja kwenye issue ya sex, umejiwekea mipaka mikubwa sana. Yusufu hakuwa kijana pekee katika lile taifa. Kwa nini huyu mama alikuwa anamng'ang'ania yule dogo? Ni kwa sababu ya kitu ambacho yule kijana alikuwa amebeba. Wakati fulani unaofuata, Yusufu amekusudiwa kuwa mtu mkubwa kwenye taifa, japokuwa leo ni mtumwa kwenye lile taifa, lakini bila shaka kuna uwezekano kabisa huyu mama ameweza kupambanua kwa namna ya roho kwamba this young boy amebeba kitu fulani ndani yake na I'm gonna destroy him kwa kukichukua hicho kitu. Kwa namna gani? Sex. So sio kila mtu anayevutwa kwako amevutwa kwa sababu ya uzuri wako, amevutwa kwa sababu ya urembo wako. Baadhi ya watu wanakuwa ni watu wa kiroho sana, wanatumia ngono kama mahali pa mbadilishano. You're going to protect yourself ili usije ukaanza kuingia kwenye hasara ya kusema sijui imekuwaje siku hizi, naona tena kama sing'ai kama mwanzo, naona tena kama sina kibali kama mwanzo. Yes, uliruhusu vitu vyako vichukuliwa na watu ambao sio sahihi. Keep yourself, protect yourself.